Dini zote ambazo haziambatani na hili neno la uzima, Biblia, zote, haijalishi zina waumini bilioni 1, haijalishi wanakesha usiku wanapiga makelele, zote zimeanguka kama hawafuatizi ilivyo sawasawa na neno la uzima. Haleluya! Zote. Weza wanafanya miujiza, weza wanafanya maigizo, weza ni dini ya siku nyingi, weza ni dini ya jana, alimradi hawaambatani na sheria na ushuhuda wa neno la Mungu, wameanguka kama Babeli ya Nebukadneza, na wala hawatakuwepo tena. Wameanguka. Na mimi ninasikiza ujumbe, nina wajibu wa kupeleka huu ujumbe kwa spidi ya mwanga. Halo? Spidi ya mwanga, ukishawasha mwanga tayari umeshafika, si ndio jamani? Kwa spidi ya sauti. Baadaye malaika watatu. Malaika watatu kulingana na Ufunuo hiyo ngapi? Ngoja nifike hapo. 9. Na mwingine malaika watatu akawafuata. Walikuwa wanaenda wanafuatana. Bwana Yesu asifiwe. Akawafuata akasema kwa sauti kuu, hawazungumzi kwa sauti ya kunong'oneza. Akawafuata akasema, mtu yeyote akimsujudia huyo mnyama na sanamu na kuipokea chapa katika kipaji chake na katika mkono wake, yeye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotolewa. Okay? Naye atateswa na moto wa kiberiti mbele za malaika watakatifu na juu hata milele na milele. Fungu la 11, na moshi na maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, na hawana raha mchana na usiku, hao wamsujudio huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeayo chapa ya jina. Hapo ndipo penye subira ya watu gani? Subira ya watu gani? Hao wazishikao amri za Mungu na nani? Na imani ya Yesu. Kwa hiyo huyu malaika watatu, namba 3, anasema kuna hukumu na ni mbaya. Kwa hiyo huu ni ujumbe wa neema au ni ujumbe wa laana? Kanisa nauliza, huu ni ujumbe wa neema, ni ujumbe wa laana? Ni ujumbe wa neema. Si unamwonya mtu kuna shida inakuja mbele. Ukitii unakuwa ni ujumbe wa nini? Wa neema. Lakini ukikataa ni ujumbe wa nini? Laana. Kwa hiyo malaika huyu watatu anasema kwamba tokeni kwake enyi watu wangu, msijishirikishe na matendo ya dhambi. Sasa watu wanaposikiaga huu ujumbe wanadhani ni ujumbe wao. Wanadhani ni ujumbe nini? Wao. Tunawahubiria wao. Ukipenda kusikiza mahubiri ya wale Marekani weusi, mtu akawa anagusa point anasema kwamba tell them. Sio mnasikia kitu? Tell them. Preach to them. Hiyo ni laana na ni upagani. Ujumbe wote unaohubiriwa unaanza kukugusa wewe mwenyewe, unaanza kukubadilisha wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hivi hapa ninapozungumza huu ujumbe, usiwaangalie watu wa madhehebu mengine, jiangalie wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kisa kinaelezwa. Mnapenda visa? Na nimekuwa sitoi visa sana. Mnapenda visa? Kisa kinaelezwa cha mama mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Kisa kinacha mama mmoja, let me say Mama Gadson, si ndio jamani? Huyu mama alikuwa na watoto 7. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangapi? 7. Na hapo kwenye mji wa Keumbu kulikuwepo na sehemu kuna kamto kanapitisha maji vizuri. Sasa huyu mama, watoto wakaenda kwa mama yao, wakasema, mama, tunataka tukaogelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama, tunataka tukafanya nini? Tukaogelee. Tunakuahidi mama, tutarudi wote. Nimesema watoto wangapi? Nimesema watoto wangapi? Mama, tutarudi wote. Wewe Nevi, si hao ndio wadogo zako? Akasema eh. Mko jumla wangapi? Akasema 7. Sasa mmeondoka 7, naomba mrudi wote 7. Sitaki kusikia maneno maneno, si mwingine si wapi. Mnarudi wote wangapi? 7. Basi. Mtoto akaenda, Nevi akaongoza wadogo zake. Wadogo zake wangapi?
6.
Kumbe mnajua hesabu. Nevi akaongoza wadogo zake 6 mtoni kwenda kuogelea. Wakaogelea, wakaogelea wewe mpaka matumbo yakajaa yakawa makubwa na macho yakawa mekundu. Sasa ikafika saa ya kurudi wapi? Basi ilipofika saa ya kurudi nyumbani, hivi huyu first akamwambia, jamani, hebu pangeni mstari hapo, tunataka tulie namba hapa. Tunataka tulie namba hapa. Mama amesema turudi nyumbani wote. Nataka nihakikishe kila mtu yuko hapa. Haya, anza kuhesabu wewe. Wewe Wise 1, mwingine akahesabu 2, nini nini nini. Alipokuwa na hesabu, yeye ni yeye yuko, Nevi yuko hapa. Waliojipanga mbele walikuwa wangapi? Walikuwa wamejipanga mbele ni wangapi? Kwa hiyo Nevi yuko hapa. Haya, anza wewe Wise kulia namba hapo. Wise akalia, akalia wa pili, akalia 1 2 3 4 5 6. Sasa Nevi akajiuliza, mbona mama amesema 7? Asi msimtanie. Anza kuhesabu hapo Wise, mbona unakawia? 1 2 3 4 5 6. Jamani, mbona 7 hayupo? Akarudia tena 6. Watoto wakasema, tutaendaje kumwambia mama? Maana tumeondoka nyumbani tukiwa wangapi? Na tunarudi tukiwa wangapi? Watoto wakarudi nyumbani wanalia. Mama anasikia kilio kutokea kule mbali. Mama akafungua geti pale akasimama. Watoto wameangua kilio. Maana waliondoka 7, wamerudi wakiwa wangapi? Wamefika nyumbani. Mbona nini? Sema mama, tuliondoka hapa tukiwa 7. Lakini kule mtoni tulikuwa tunahesabu namba zilikuwa ngapi? 6. Akasema haya, jipange hapo nawe Nevi, ingia kwenye line hapo. 1 2 3 4 5 ngapi? Sasa nyinyi Wasabato wenzangu, ukiwa unahesabu huu ujumbe wa malaika watatu, hesabu 7. Bwana Yesu asifiwe. Unakuhusu. Unakuhusu. Unajua wewe, niambie kitu kimoja. Unaweza kuwa kwenye hili kanisa la kweli la Mungu, haleluya, lakini moyo wako umejaa Babeli. Moyo wako umejaa nini? Moyo wako umejaa mvinyo ya Babeli, mafundisho ya uongo na uasherati na sigara na kila kilicho na miungu yote 360 ya Babeli imo ndani ya moyo wako. Na ndiyo maana katika makambi haya Yesu anasema, nipatie moyo wako mwanangu, niutengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Yuda alikuwa mwanafunzi wa Yesu, si ndio?
Lakini ndani yake aliyekuwa anaishi ni Yesu au ni shetani? Ndio hivyo. Ujumbe wa malaika watatu. Wewe ndiye mjumbe wa malaika wote watatu. Yaani message zote hizo tatu zinatakiwa ziwe katika mwili wako, katika maisha yako, katika roho na katika kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wale watu walioandaliwa na Mzee Gadson mje hapa. Kuna watu wanne. Mpo? Mje haraka basi. Nyie wamama mmevaa uniform za kupendeza, naomba mje na Mzee Gadson na wewe njoo. Nyie please. Wale hapo nimewachagua hapo watu wangu wa kwenye workshop, achana nao watoto. Njoo nyie watu watatu. Njoo na wewe mama na wewe. Njooni haraka, njooni haraka malaika nyie. Kila mmoja ashike hiyo. Mzee Gadson nenda pale. Mwenye kamera uzumu uangalie wanapokuwa. Wewe mama nenda pale, kila mmoja aende karibu na watu. Wewe mama nenda karibu katikati, karibu na kamera pale. Funua hiyo picha waonyeshe watu.
Orokia abanto.
Mama pindua hiyo picha waione. Usiwe kama yule alikuwa hesabu namba. Unaona? Ujumbe wa malaika watatu unaanza kama njia moja, lakini unaenda kubranch mara tatu. Lakini ni ujumbe mmoja wa injili ya milele. Kwa hiyo Mwadventista anayeongozwa na Roho wa Mungu, maisha yake atadeclare ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. Na huwezi kuhubiri ujumbe, huwezi, milele hutoweza, mpaka Yesu awe ndani yako, na huyo Yesu aliye ndani yako atamwalika Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Ujumbe wa malaika watatu waonyeshe watu hao wa Mungu. Unapokuwa katika kanisa la Mungu, zungumza kilichomo katika kanisa la Mungu. Na ujumbe wa malaika watatu kama unasema unahusisha, unaanza na habari ya ibada. Ibada ya kweli. Je, ibada ya kweli inaonekana katika maisha yako? Ibada ya kweli, wewe kama huwezi kuleta sadaka ya kambi, wewe una ibada ya mashetani. Kama kambi hili litaisha hujanunua kitabu, Yesu anakushangaa. Kama kambi hili litaisha hujaalika mtu kwa simu, kwa maongezi, kwa namna yote, wewe si mwenzetu, una Babeli katika moyo wako. Kama zaka na sadaka sio mwaminifu, wewe una Babeli katika moyo wako. Kama unapiga mkeo, na wewe kama mama unamnyima mwenzi wako unyumba, una Babeli katika moyo wako. Haleluya. Zungumza mambo magumu. Kama baba una mpango wa kando, unaita mpango wa kando, hiyo ni Babeli katika moyo wako. Kama unafanya corruption ya aina yoyote, wewe umejazwa mashetani katika moyo wako, hata kama hujaanguka. Kama unafanya ushirikina, hata kama unanunua lesoni ukanunua nyingine lesoni, wewe una mashetani na ibada ya Babeli moyoni mwako. Na mchana wa leo Yesu anasema, njoo mwanangu, nitakutengeneza upya. Tazama, ya kale yamepita, yatakuwa mapya. Haleluya.
Mchana wa leo, kabla ya kutoa wito, nataka kuwaambia kwamba jumbe hizi zinaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu mwenye gari yetu atembee aje hapa. Ile tricycle ambayo iwashe uilete hapa. Ni message zote zinakwenda pamoja. Kama jicho hili na jicho hili unatembea nayo pamoja, basi wewe mshiriki unayempenda Yesu, tembea, eleza ujumbe wa Yesu, ishi ujumbe wa Yesu, tenda ujumbe wa Yesu. And nothing should be left behind. Kinanda, wakati watu wa Mungu wanatafakari, wakati tunapojiandaa kutoa wito, karibu. Geuza gari elekee kule kwenye kamera. Okay, that's it. That's it. Okay. Okay, there you are. Binti yangu ubarikiwe sana ukiwa umekaa hapo, tutaenda kukuombea. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ujumbe wa malaika wangapi? Na hii tricycle ina tairi ngapi? Zinaenda pamoja au zinategeana?
Zinaenda pamoja.
Ndio hivyo. Katika maisha yako, katika maisha yako, jumbe hizi zote, mcheni Mungu na kumtukuza, maana saa ya hukumu imekuja. Dini za kipagani zote zimeanguka. Tokeni kati yake watu wangu mnaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Zote zinaenda kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme hii tricycle inaenda Kisii, si ndio? Na mwingine ana baisikeli, si ndio? Na mwingine anaenda kwa miguu, si ndio? Nani atafika haraka? Mwenye hii, si ndio? Exactly. Tatizo sisi ndugu zangu, mnaona kaujumbe ketu kanaenda taratibu, ni kwa sababu tunajichanganya. Wenda tairi zetu hazina upepo. Halo? Wenda hazina upepo, na upepo ni simbo, ni ishara ya Roho Mtakatifu. Imagine hii kitu itolee upepo, itaenda? Mkristo asiye na Roho Mtakatifu hawezi kupeleka ujumbe wa hao malaika watatu. Moja, mbili, hawezi. Jamani, hii tricycle hata kama ina tairi zake ziko vizuri, si ndio? Kwa mfano tuseme ile haina mafuta, itaenda? Mkristo asiye na mafuta ya Roho Mtakatifu hawezi kwenda, hawezi kwenda. Hiyo mekanismo haiwezi kutembea. Na ndiyo maana katika mikutano hii ninalia kwa Mungu, katika kila ubiri nina insist kwa Mungu kwamba tujaze na Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa relevant tunapopeleka ujumbe huu wa malaika watatu unaoandaa watu wengi kwa ajili ya ujio wa Kristo mara ya pili. Haleluya. Mchana wa leo tunataka tufanye ombi la kumwombea huyu dada yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tumfanyie ombi, baadaye nitatoa wito kwa wale wanaokwenda kubatizwa.
Binti yangu, unampenda Yesu? Unampenda Yesu?
Ndiyo, nampenda.
Na unataka Yesu akutendee nini?
Maisha mazuri.
Nataka Yesu akutendee maisha mazuri.
Yeah.
Yepi? Sema. Maana utakalosema ndilo nitakalokuombea. Yepi?
Anifungulie njia, nipate pesa, niendelee na hii maisha, halafu anikumbuke na maisha yajayo.
Bwana kamtendee kama alivyosema. Bwana akutendee kama ulivyosema na upate. Lakini kama ungeomba ufunguliwe miguu yako, leo ungefunguliwa. Bwana akutendee katika jina la Yesu, amen. Basi mruhusu aweze kwenda. Sasa muda huu naomba wale wote waliojitoa kubatizwa mje hapa, na waliosikia sauti ya Bwana mchana wa leo wamekuwa badala ya kuhubiri ujumbe wa marejeo ya mara ya pili wamekuwa wakihubiri ujumbe wa shetani. Muje hapa nanyi tutawabatiza kabla ya Sabato. Wewe uliyerudi nyuma njoo. Naomba nikisema hivi, timu yangu ya wazee wa kanisa na wahubiri wenza, njooni hapa, tutawapokea watu wa Mungu. Njooni. Wewe mama njoo usisite. Wewe baba njoo usisite. Njoo. Vijana wangu mliojitoa tangu Sabato, njooni. Tutakuwa na ombi rasmi, wanaendelea kuongezeka. Hii ni sura mpya. Barikiwa. Sura mpya, njooni. Mnakuja kwa Yesu, amje kwangu. Line up here. Sura mpya zinaongezeka. Njooni, usisite. Sura mpya zinaongezeka. Mtamtukuza Bwana. Pole katoto. Kama kuna mtu anasita, njoo. Sura zinaongezeka mpya. Bwana akutendee. Bwana akutendee. Bwana akutendee. Wamama mko wapi? Kwa hiyo hii ni injili kwa ajili ya watoto wadogo. Watu wazima wako wapi? Injili hii ingehubiriwa Sodoma na Gomora isingechomwa moto. Nawaambieni, maneno yataletwa hukumuni kama tusivyosikia maneno haya leo. Njoo. Njoo mpendwa, ubarikiwe. Njoo. Wachungaji, endeleeni kuomba kimoyo moyo. Wanakuja watu wa Mungu. Nawaambia injili ingehubiriwa Sodoma na Gomora kwa msisitizo huu na vielelezo hivi, Sodoma isingechomwa. Kwa nini tuwajinga kama watu wakati wa Nuhu? Kunguni akasikia sauti ya Mungu, mtu aliye na akili timamu hakusikia. Kuku akasikia sauti akaingia safinani, mtu hakusikia. Njoo mpendwa, usisite. Njooni, njooni. Roho anakunong'oneza, usisite, usisite. Hujui, you do not know what future holds. You do not know. Oh, kuna kisa kinaelezwa cha ukweli. Kuna mtoto aliye katika mazingira ya kanisa akaasi kwa mtu wa madawa ya kulevya, lakini hali ikawa mbaya, akapelekwa ICU. Mzazi usiku wa manane anampigia simu pasta. Pasta akaendesha gari akaenda hospitali, akafika pale anamkuta yule kijana, akamwambia, kijana, unamkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kabla hujakata roho? Sema, ondoka, simtaki Kristo.
Na alivyozungumza maneno yale, ndio akawa amemkufuru Roho wa Mungu milele. Kwa nini usubiri disaster? Oh, nafurahi namna gani vitoto ambavyo havijafikisha hata miaka 12 vinakuja kujitoa hapa. Mungu avibariki vitoto hivi, avibariki, maana vimeheshimu sauti ya Mungu. Watu wazima mko wapi? Kwa nini msiitike mwito huu? Nataka kuambia kwamba Roho Mtakatifu na Yesu ukiwakubali unapata wokovu. Haleluya. Ukiwakataa wawili, wote watakuangamiza. Wakati wa safina, dunia iligharikishwa kwa maji, simbo ya Roho Mtakatifu. Na sasa hivi kunakoelekea dunia itagharikishwa kwa moto, simbo nyingine ya Roho Mtakatifu. Usimfanyie mzaha Roho Mtakatifu wa Yesu. Roho wa Mungu anaita kupitia watumishi wake. Sasa njoo, njoo mpendwa, njoo. Macho yote yakiwa yamefumbwa, macho yote yakiwa yamefumbwa. Yesu, leo ikiwa ni siku ya Jumatano, ninatoa wito. Labda wewe mama unahofia macho ya wanadamu, wewe kaka, baba, babu, bibi unahofia macho yao sasa hivi yamefumbwa. Kama unasema Yesu usinipite Mwokozi, nitakuomba unyooshe mkono wako juu, macho yote yakiwa yamefumbwa. Hutakuja hapa mbele, utawafuata wazee wa kanisa baadaye. Natoa wito maalum, wito special. Kama unasema niko tayari kubatizwa ila naona aibu, wewe nyoosha mkono, nitatoa ombi la pekee. Nyosha mkono. Niko tayari kutoa ombi special. Niko tayari kutoa ombi special. Mkutano huu nakuombea, nimekuona. Nimekuona. Naomba ombi la mwisho sasa. Bwana, asante kwa hawa waliojitoa, walio na miaka 12 and above. Wapatie baraka isiyo ya kawaida kwa wajumbe wanaopeleka ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, na unapokuja waokolewe pamoja nasi. Watoto wadogo hawa ambao hawajafikisha miaka 12, ninawaweka wakifu mbele zako. Wakifu. Watoto mtaendelea kuwa mnakuja hivi hivi mpaka tumalize hii game. Mbarikiwe milele. Muweze kuwa na adabu njema kwa wazazi na shuleni. Muweze kuwa na akili nyingi, afya tele. Nyie ndio mkawe viongozi wakuu wa nchi ya Kenya na dunia. Na Yesu anapokuja twende mbinguni. Tunaomba katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Nyie watoto na